Hapa sasa na sales team leader, mwanadada huyu mwenye uongozi wake. Habari, mambo?
Salamu.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Caroline Amor. Mimi ni sales team leader ndani ya huu mradi. Na kwa upande mwingine naweza kusema ni sales team leader wa kike peke yangu ambaye nipo kwenye mradi.
Unajinadi kabisa, leader peke yako.
Yes, kabisa, kabisa.
Tuongelee uongozi na nafasi hiyo ambayo umeipata. Unasema ni leader wa kike peke yako.
Ndiyo.
Hem, tuongelee nafasi ya uongozi mwanamke ambaye anaipata kwenye hii kampuni.
Okay, kwanza kabisa napenda kuishukuru kwanza kampuni yangu kwa kuniamini, kwa sababu mimi ni mwanachama wao, ila pia ni mfanyabiashara, I mean ni member katika kampuni tangia mwaka jana 2022.
Ndio. Ndio.
Nimekuwa nikijiunga pamoja nao, lakini pia nilijitahidi kuonyesha jitihada zangu hasa katika kupambania katika fursa nzima ya kutafuta wateja na kuona namna gani ya kuweza kuwa control wateja na kuweza kufanya malipo kwa wakati. Kwa hiyo kuanzia pale nilibahatika kuweza kupata nafasi ya kuwa kiongozi ndani ya mwaka huo huo, ikiwa ni kipindi cha Disemba. Kwa hiyo kuanzia pale sasa nikaanza kuwa kiongozi. Ninachoshukuru zaidi, kampuni kama kampuni inatupatia nafasi kubwa sana sisi kama viongozi, tena hasa kwa mtoto wa kike au kwa mwanamke, wanakuwa wanaweka macho yao yote kwako, kwa sababu wanachoamini hawataki uteteleke.
Ndio.
Kwa hiyo wanazidi kutupa nguvu ya kuweza kufanya kazi. Kwa mfano, kupitia upande wa mishahara, ni watu ambao wanatujali na wanatuthamini na wanajua nini Watanzania tunapenda na tunahitaji. Ila pia wanatupa uwezo wa kuweza kwenda maeneo mbalimbali. Kwa mfano, tunaweza tukawa tuna tour za kutoka, labda unatoka Dar es Salaam, unaweza ukaenda Tanga, ukaenda Iringa, ukaenda Mbeya kwa ajili tu ya kutangaza hili soko. Kwa hiyo kwa upande mwingine, hiyo kwa upande wangu mimi ni fursa kubwa kwamba wameniamini na ndio maana wana uwezo wa kuniagiza sehemu mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo kiukweli nafasi ya uongozi niliyopata kwao ni kubwa sana, ambayo imenijenga na inanipa experience kubwa sana kwa baadaye.
Ukiachana na nafasi ya mwanamke katika uongozi huyu, kampuni inaendesha mradi mkubwa sana. Kwa namna gani kampuni ina support wanawake kuweza kuingia kwenye mradi, ukizingatia wewe sasa ndo uko kwenye sales department na unazunguka, umesema Tanzania nzima. Tuambie kampuni inawahitaji wanawake kwa kiasi gani wanatumia kuempower wanawake kwenye mradi?
Upande mwingine naweza kusema tunashukuru kwa sababu sisi tumekuwa upande wa sales department, tunakutana na aina mbalimbali ya wateja, tunakutana na wanawake, lakini kuna wasichana, kuna wamama, kuna wabibi, lakini kizuri zaidi naona wengi wao wameweza kufurahia hii fursa ambayo imejitokeza ya tatu, ambayo hata rais wetu pia Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kuiona kwamba hawa wanawake hata kama hawana uwezo mkubwa wa kuweza kufanya biashara na kumiliki mahitaji yao makubwa, lakini wana uwezo wa kupata mikopo. Kwa hiyo kwa hii fursa ya kupata mikopo imeweza kuwanyanyua wamama wengi sana kutamani kujumuika pamoja na sisi. Lakini pia ukija kwenye upande wa kuweza kuoda mizigo kutoka China kuja Tanzania, ujue kwa sisi kwetu kuna utofauti mkubwa.
Ndio.
Mwanamke kama mwanamke sio kwamba atalipia 100% ya mzigo, japo hiyo ni kwa mfanyabiashara yoyote ambayo yuko ndani ya mradi, lakini yeye atalipia 30% kwanza kama kianzio na 70% anakuja kuimaliza baadaye. Kwa hiyo hapo unaweza ukaona hata kama ni yule mwanamke ambaye hana uwezo wa kuagiza kontena zima na kujiaminisha kwenye biashara, anakuwa anapata uwepesi zaidi kulingana na fursa ambayo anapatiwa.
Ndio.
Yes.
Hii ni fursa kubwa sana kwa wanawake.
Kabisa.
Ukiwa kama sales manager, leader mzuri kabisa, una lipi la kuwaambia Watanzania, lakini pia kwa wanawake ambao wanatutazama, lakini pia wamevutiwa na mradi?
Ndio.
Wafanyabiashara wengi sasa hivi wanawake wameweza kujitokeza. Una lipi la kuwaambia kwenye ukizingatia huu mradi?
Kikubwa zaidi mimi napenda kuwakaribisha. Nazidi kuwakaribisha waweze kutembelea eneo letu la mradi, waweze kujipatia fursa, kwa sababu tunapoelekea huko baadaye tumeshasema wanawake kwa wanaume, haki sawa kwa wote. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa wale ambao wataweza kujumuika pamoja na sisi, basi wataweza kufaidika na zile fursa ambazo ziko ndani ya mradi, kwa kuto kupambania sana namna gani anaweza kupata kiwango kikubwa cha pesa, lakini kuweza kusaidika pia hata kuweza kupokea mizigo kutoka sehemu mbalimbali.
Ndio.
Asante sana.
Asante, nashukuru.
Na huyo ndo alikuwa Miss Caroline Amor, yuko kwenye sales department kama leader na ameweza kuongelea nafasi ya mwanamke kwenye uongozi, lakini pia nafasi ya mwanamke au fursa ya mwanamke anayepewa kwenye huu mradi mkubwa kabisa. Bado tuko hapa hapa, usiende kokote. Tuko hapa hapa East Africa Commercial and Logistics Center na tuko hapa kuongea na wenye miradi lakini pia Watanzania ambao wako vizuri kabisa kushirikiana na huu mradi. Mambo vipi?
Safi tu.
Unajisikiaje?
Najisikia poa, niko sawa, yes.
Unaitwa nani wewe na una cheo gani hapa?
Mi naitwa Angela Charles and I'm sales consultant hapa kwenye huu mradi wetu. Yes.
Sales consultant. Okay. Na kuona ni mwanadada lakini pia kijana mdogo kabisa.
Yes.
Una muda gani kwenye huu mradi?
Mimi kwa sasa hivi nina mwezi mmoja tu, sasa hivi nimeanza karibuni tu sasa, yeah.
Unaonaje ushirikiano wa kampuni na wewe ukizingatia ni dada unaonekana haujasogea vizuri kiumri, lakini pia umeweza kupata nafasi kubwa kabisa ya uongozi. Ushirikiano wenu ukoje?
Kwa mradi wetu viongozi wana ushirikiano mkubwa sana. Sisi kwa kampuni yenyewe inaamini kwamba kwa mdada kwenye hii kampuni inasaidia sana kuleta wateja, kwa sababu wanasema wadada wanavutia wateja. Mfano ukienda labda kwa wateja ambao ni wanaume, ukienda pale ukaongea smart, obviously anakuwa very excited and interested kwenye mradi wetu. Yes.
Yeah. Ningependa pia tuongelee kuhusiana na mapokezi ya Watanzania ama watu ambao wanatuangalia, lakini pia mnaozunguka kwenda kuwaambia kuhusiana na mradi, mapokezi yakoje?
Yeah. Kwa mapokezi kwa wengi, asilimia kubwa sana wanakuwa very interested, lakini kwa wengine wanakuwa bado hawana uhakika, like wanakuwa wanauliza huu mradi ni wa nini, labda hawana taarifa kamili, kwa sababu unakuta wengi wao hawana taarifa kamili kuhusu mradi, hawajui kabisa kuhusu mradi. Kwa hiyo ukienda wanakuwa wanashangaa, wengine wanakuwa very interested na wanafika, wanachukua maduka, wanaendelea na biashara.
Kwa hiyo una lipi la kuambia kwa wale ambao wako wana sita kidogo kuhusiana na mradi?
Yeah.
Una lipi la kuambia? Labda tuambie manufaa ya mradi na Watanzania wananufaikaje hapa?
Mimi kwa ninachoweza kuwashauri, nashauri waweze kufika hapa. Mradi wetu una fursa nyingi sana, unasaidia wafanyabiashara kuweza kufanikiwa katika maisha, kuendelea kufanikiwa kwenye biashara zao, na pia mradi wetu utakuwa unasaidia kupromote biashara zao kwa njia mbalimbali, kwa social media, kwa exhibitions na kadhalika. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana, nawakaribisha kwa mradi wetu waweze kuja kuchukua maduka, yes, na biashara iendelee. Yes.
Umeongelea wababa kidogo wakati unaanza. Vipi kwa upande wa mama lakini pia wadada, wanawake kwa ujumla kwenye huu mradi wamekuwa wakijihusisha kwa namna gani sana?
Kwa wanawake, yes, wanawake pia wanakuwa interested, lakini inategemea sasa wewe mwenyewe umeenda umemapproach kivipi. Kwa hiyo lazima awe na maswali mengi, awe na doubts nyingi, ila yeah, wanakuja, wanakuwa interested, wanakuja, wanachukua maduka yetu, so biashara inaendelea.
Labda neno la kuambia Watanzania kuhusiana na mradi kwa ujumla?
Mimi nachoweza kuambia Watanzania, nawakaribisha sana. Mradi wetu unawapa kipaumbele Watanzania wote kwa ajili ya kupata fursa hii. Yes, mimi nawakaribisha sana.
Asante sana.
Thank you.
Na huyu ndio alikuwa mwakilishi mwingine kutoka Sales Department na ameweza kuongelea namna Watanzania wameweza kupokea huu mradi, lakini pia akiwahimiza wakina mama au wanawake kwa ujumla kuweza kuona fursa na kuichukulia hatua. Bado tuko hapa hapa, usiende kokote. Tumerejea na bado niko hapa hapa East Africa Commercial and Logistics Center na niko hapa na mwanadada Mtanzania kabisa aliyepata fursa ya kufanya kazi hapa hapa ndani ya kampuni na kwa ajili ya hiyo mradi ambayo inaendelea. Mambo vipi dada?
Poa poa.
Unaitwa nani wewe na unafanya nini?
Naitwa Victoria Mumburi, ni meneja utawala katika kampuni ya East Africa Commercial Logistics Center.
Manager utawala, cheo hiko.
Ndio.
Kwanza nipende kupongeza kwa nafasi nzuri ambayo umeweza kuipata, lakini hebu tuzungumzie hii nafasi ambayo uko nayo, ni cheo hiki, na ukizingatia hii kampuni au mradi unaendeshwa na Wachina, lakini wewe ni Mtanzania, hebu tuongelee hii ikoje hapo?
Asante sana. Ni kweli kabisa. Kwanza kabisa ningependa kushukuru kampuni. Sio tu kwamba kampuni inaajiri tu yani Wanawake tu, pia imeweza kusaidia vijana mbalimbali wadogo kupata ajira. Kama unavyojua Tanzania kuna vijana wengi sana, lakini pia imewapa kama fursa wanawake kuweza kupata ajira katika kampuni hii. Mimi kama mmoja wa wanawake nimeajiriwa katika kampuni hii tangia mwaka 2019. Unaweza kuona ni kama miaka 4 sasa nipo nao.
Ndio.
Na wanaweza kutuinua na kutusaidia kwa namna yoyote, sio muda wote kazi tu, lakini pia wanajali maslahi ya wafanyakazi. Mfano kama mfanyakazi akiumwa wanamsaidia. Kwa hiyo ni fursa nzuri sana kwangu, na pia nimeweza kukaa nao pamoja, maana wananisaidia kwa namna moja hata nyingine.
Umeongelea kwa undani sana. Hebu tuambie huu ushirikiano mzuri umewezekanaje vizuri, ukizingatia kwamba China na Tanzania ni tamaduni tofauti na hata lugha ni tofauti. Imewezekanaje hii yote?
Kiukweli kabisa nimeona mwenyewe kwamba hata Wachina wenyewe pia wanajitahidi kuongea Kiingereza na Kiingereza pia hata Kiswahili.
Ndio.
Kwa hiyo kwa lugha hizi mbili tumeweza kuongea pamoja na kuelewana.
Tumeweza kuongea pamoja na kuelewana.
Na kuelewana na kuweza kushirikiana kwa namna moja nyingine. Kwa hiyo hizi lugha za Kiswahili na Kiingereza, sana sana Kiswahili pia wanajifunza wao wenyewe wanajifunza. Kwa hiyo wanaweza kuongea na sisi na tukaweza kuelewana na wao na tukaweza kufanya kazi pamoja.
Yeah. Okay, umeongelea kwamba ushirikiano ni mzuri na mambo yanaenda vizuri kabisa. Hebu tuongelee mradi wenyewe sasa. Wewe kama mwenye cheo chako hicho, unauongeleaje mradi, lakini pia una lipi la kuambia Watanzania kwenye fursa hii ambayo ipo sasa hivi imejitokeza?
Ndio. Mradi huu kwa kweli kama mnavyosikia ni soko kubwa la kisasa hapa Afrika Mashariki. Kwa kweli mradi huu ni fursa mojawapo kubwa sana ya Watanzania, sana sana wanawake ambao tunapenda kujiinua na kupata nafasi ya kujiendeleza. Kwa kweli mradi huu utakuwa ni nafasi kubwa sana kwa Tanzania kujiendeleza. Kama mnavyosikia sasa hivi tunataka kuinua Tanzania ya viwanda. Tanzania ya viwanda inawezeshwa kwa sana sana kwa masoko. Kwa hiyo pale patakapokuwa na upatikanaji wa masoko ndio viwanda vitakavyoibuka. Kwa naweza nikasema kwa kweli hii ni nafasi kubwa na napenda kuwakaribisha Watanzania waweze kuja na kuchukua nafasi katika mradi huu.
Asante sana kwa muda wako.
Asante sana.
Tumeweza kumsikia mwanadada huyo ameweza kuongea vizuri kabisa kuhusiana na mradi, lakini pia namna ambavyo ameweza kushirikiana na wawekezaji kuweza kuendesha mradi vizuri, lakini pia ametuambia Watanzania tuione hii kama fursa. Bado niko hapa hapa, usiende kokote.
TV3, TV3, Game on.